Kasarani. Okay. Hakuna shida. Mi si mtu wa maneno mengi vile. Unaona? Yeah. Celestine, naweza change mind?
Like mi nataka mtu mwenye anaweza kustandia, mwenye kusimamia kwa nini, lakini sasa wewe uko mnyonge, hata ni kama mi ndio nitakuwa kama bwana.
Hapana. Yaani kukaa single bana. Hiyo maisha ni ngumu sana. Juu sometimes natoka job, nimechoka, anza kufikiria ndapika saa ngapi, kuosha vyombo, unaona? Naonanga it is so hard sana.
Kuna kaunyonge. Unajua, for a man, me I believe a man should be strong.
Nianze mwanzo mpya wa furaha.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinbox wanataka watu, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Tuanze na ndume ama mrembo? Acha tuanze na ladies first, si ndio? Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Celestine Achieng.
Unaitwa Celestine Achieng. In Jaluo?
Yes.
In Nyakanye?
Homa Bay.
Homa Bay, wow, an ja Kisumu.
Okay.
Ang'eyo Dholuo bana. Mimi nakuanga Mjaluo. Celestine, hapa Nairobi unakaa wapi?
Kitengela.
Wewe ni msee wa Kitengela. Uko na miaka ngapi?
24.
Uko na 24 years. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Msichana.
Uko na mtoto msichana. Mko na hapa Kitengela ama ako nyumbani?
Ako nyumbani.
Ako ushago. Ehe. Sasa fanya hivi Celestine, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay. Nilikuinbox kwa sababu nilikuwa nataka mtu mwenye, okay, mtu mwenye anajielewa, mtu anajua kitu anataka kwa maisha na akuwe mtu mature, responsible.
Ehe. Uko single unataka mtu?
Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
For one year.
One year. One year bwana, hapo Kitengela hakuna kajamaa kashaona tu napita kakafanya asks?
Hapana, si mtu mpaka mtu a recover ndio move on.
Oh, ni ile ulikuwa unachukua time kurecover kwanza.
Yeah.
Ehe. Tuende kwa ndume, si ndio? Ni aje bazu?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Seth.
Unaitwa?
Seth.
Unaitwa Seth. Seth, umetoka wapi?
Toka nyumbani ya Moshago.
Haya, nyumbani ushago ni wapi?
Ni Vihiga.
Wewe ni msee wa Vihiga. Wewe ni Munyore?
Hapana.
Wewe ni Mluya?
Ah.
Ehe. Oriena?
Ndevurai.
Ehe, ndio hiyo nilikuwa lazima ni confirm. So Seth, uko na miaka ngapi?
Kuna 24.
Uko na 24 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
No, I don't have.
Hauna mtoto. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kayole Junction.
Wewe ni msee wa Kayole Junction. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuwa nafuatilia video zako. So nikaona acha ni kuinbox, maybe naweza pata ka mtu. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
It's like one year.
One year. One year bwana, hapo Kayole ujaona tu karembo kanapita ukafanya asks?
Wako tu but sina. Yeah.
Wako lakini hauna.
Ah.
Ehe. So Celestine, nataka ufanye hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika ndio in case ukubaliana na Seth asirepeat the same same mistake?
Okay. Kenye ilifanyika ni sipendi kuchezwa. So ni hiyo kuchezwa tu.
Ehe, jamaa ulikuwa na yale kucheza.
Kitu kama hiyo.
Haya, ulijuaje maybe? Uliwapata ama kulikuwa aje?
Eh, niliwapata, mi napenda evidence. Eh.
Ehe, unapenda uone evidence kwanza. So ulimpata na mtu?
Eh.
Ehe, wapi? Kwake, kwa barabara, wapi?
Kwake.
Kwake. Ulifanya nini maybe?
Hakuna, nilijifanya tu ni kama hata anijui na nikarudi. Eh.
Ehe, ulienda akakuassume ni kama hakujui?
Ah, mi ndio niliingia, nilivyowapata. Sikutaka kuleta issues juu sijui kama mi ndio nimeingia kwa watu ama watu ndio wameingia. Sijui kama mi ndio nime. So niliamua tu venye niliona, mi nilitoka tu hivyo. Hata Mwenye alikuwa nayo sidhani kama alijua ni nini.
Oh, ulijifanya kama mtu amepotea ameingia kwa nyumba yenye si yako.
Eh.
Yeye ndiye alikuwa baba mtoto?
Eh.
Haya, anashughulikianga mtoto maybe?
Sasa hiyo siku ndio nilifaa kumwambia hivyo. So ajui kuna mtoto.
Oh, hiyo time ndio ulikuwa unaenda kumwambia umepata ball. Wow. Na kutoka hiyo hajai kutafuta hata?
Anaweza piga mara moja hivyo, but mimi sijai muona tangu sijai muona kwa macho hivi.
Na ushaimwambia uko na mtoto?
Ah, namwambia kwa nini? Sijai mwambia.
So bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case mkubaliana na Celestine asirepeat the same same mistake.
Okay, mimi demu yenye nilikuwa na yeye alikuwa nilimpata kama ananicheza, as in nilimpata na mtu. That's why kama hiyo relation iishi hapo hivyo. So mwenye ndapata sitaki arudie the same mistake. Yeah, just akuwe patient and kind. Yeah.
Sasa ulimpata na mtu wapi maybe?
Kwa njia tu kama umeshikana. Ulikuwa umeshikana una take photo, selfie yani. Yeah.
So uliwapata kama wanapiga selfie. Na ulijuaje maybe ilikuwa ubeshte ama uliona tu?
Si ubeste, nilishuhudia mwenyewe. Na hiyo si kwa mara ya kwanza. Yeah.
From there ashai kutafuta maybe?
Azi. Yeah.
Wow. Mlikuwa maybe mmedate for long ama ndio mlikuwa mmeanza kujuana?
Tulikuwa tumekaa almost 5 months. Yeah.
So from there haya hajai kutafuta hata kuambia sorry ama ilikuwa hivi na hivi?
Nilimblock kila mahali. Sasa hajai nitafuta.
Oh, so ulimblockingi kila mahali. Sasa bro, niko hapa na Celestine, nataka uongee na yeye, alafu utaniambia Sentava, naona Celestine ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Celestine maybe hayuko sawa, unaendelea kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah.
Celestine, niko hapa na Seth, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Seth ako sawa tu connect, ama Sentava, naona Seth hayuko sawa, tuende niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Sawa.
Ehe. Sasa bro, time ni yako.
Sasa Celestine.
Poa sana.
Yeah, mi naitwa Seth. Yeah, ningependa tu ukuwe my wife.
Nini umeona? Mbona unataka mimi nikuwe bibi yako?
Kuna tu venye umenibamba. Yeah. So yani roho imekupenda tu the way uko. So ndio nataka ukuwe my wife. And I am ready to stay with you.
Okay, nimekusikia. Mimi okay, nilikuwa nataka Mjaluo na nilikuwa na sababu, maana nimewahi kuwa na Mluhya, lakini sijui niite ni barrier, sijui language barrier or something. Mtu hataki kusikia ukiongea lugha yako, ukiongea na mtu, hiyo ni kama sijui unataka kumwacha, kitu kama hiyo. So tangu hiyo siku mimi Waluhya sijawapenda. Ama.
Wow, sasa bro, nimekupea chance uongeleshe mrembo. Badala uulize hata swali, unaenda tu direct, nimekupenda. Unajua kuna ile kuja kidogo. Oh, unajua, acha nikwambie. Unaona mrembo, uendange tu hivyo direct ya nimekupenda, nataka ukuwe bibi yangu. Unaona, at least uliza mtu maswali, umetoka wapi, unafanyanga nani, vitu kama hizo at least una convince, unaona, sio ile tu yenye so wewe umeenda tu nimekupenda, nataka ukuwe bibi yangu. Unaona, na hata hamjuani.
Sawa.
Maswali unauliza kidogo.
Sawa.
Kuja. Ama ni aje wakuu? Hapa ni kumoto guys, subscribe. Sasa nataka at least unajua sikiza mtu kwanza. At least mtu ajieleze, alafu tuone venye kunaenda, si ndio? You never know, maybe unaweza kuwa unasema unataka Mjaluo na kumbe Mungu naye amekupangia mtu mwingine, ama ni aje? Ama usha make mind ni hivyo?
Hapana, si ati nili make mind, lakini kulingana na kitu ilifanyika hivyo, sijaipenda tribe ingine juu hiyo language anataka ajue unaongea nini na ajui, so analeta issue zingine, oh, unafanya vitu zingine tofauti zenye sitaki.
So unasema ukiwa na mtu mwenye sio nini language yao, unataka ule mwenye unaongea Kijaluo yenye anasikia hiyo lugha.
Okay, ni vizuri asikie juu sasa kama hiyo ingine anasikia, alisikia tu nikisema Mombasa. Na nikaongea na mtu kwa simu akaanza kusema nataka kumwacha niende wapi Mombasa. Unaona? So Ndio maana sasa at least mtu anasikia kitu naongea hawezi ropoka, alafu mtu akuwe macho hata kama ni mapenzi. Ai, mtu.
Bro, kivyako uko aje?
Hmm?
Kivyako sasa. Mrembo ndo huyu.
Yeye ako fiti. So nimemwelewa vile amesema, but watu wote hawafanani. Yeah.
Ndo huyu hapa, mwambie.
Watu wote hawafanani. Sawa. Yeah. You can talk your language. Hata maybe hata unaweza nifunza, eh? Nijue Kijaluo yenyewe. Mi nikufunze Kiluhya ujue.
Okay, kwanza sijajua hata unafanya nini. Sasa kuna vitu nafaa kujua, essentials.
Okay. Okay, mi nilikuja huko Nairobi this year, it was February. But hii si mara yangu ya kwanza kukaa Nairobi. Nimekuwa nakuja narudi ushago. As in shule ndio ilikuwa inanieka, but for now nimekuja February na nimestay huku hivi. Na maybe unaweza taka, as in nilikuwa nafanya huko industrial area, but for now nafanya kazi as in ya mason now, nikingojea maybe naweza rudi huko industrial area mwezi wa 10 or hii September, ikiwa hapo katikati. Yeah.
Okay, umesema ulikuwa unasoma, profession yako ni gani?
Nilikuwa nasoma huko Kaimosi College na nilikuwa nasomea ICT. Yeah.
Sasa industrial area na ICT inaingiana aje? Like kazi gani unafanya ya ICT kwa industrial area ama ni nini?
As in, bado si unajua ukimaliza shule lazima hapa Kenya, si unajua lazima ukimaliza shule huwezi pata tu kazi direct. Unaona?
Yeah.
Hayo lazima tu utafute ya kujishikilia kwanza ukingoja ile yako main.
Okay. Lakini alafu tena mbona ukaamua unataka kuoa saa hii na bado unasema unangojea kazi ya ndoa? Si nadhani mtu ujiprepare kwanza.
Hapana, niko sawa tu kustay na wewe. I'm ready.
Okay, you are ready. Yes, sijakataa. You are ready, that's why you are here. But then, how ready are you?
Hmm?
How ready are you?
As in aje?
Uko ready kiwango gani?
As in kama mahitaji ama?
Okay, kwa ndoa ukiingia kwa ndoa unajua venye ndoa inakuwa ama kama hujui una.
Yeah, I know basic needs, yeah. Hiyo vitu kama hizo ready, niko ready tu kuprovidea.
Actually, mimi ni mwalimu, yes. Na I'm a teacher and I'm a student at the same time. Kuna venye nafanya upgrade fulani. Lakini mimi nikitaka mtu, nilikuwa nataka mtu mwenye like akuwe mtu mwenye somebody who can work. Like mwenye anaweza provide, juu mimi venye nimekuambia niko na mtoto, sijasema ninataka mtu mwenye sasa anaenda shughulikia mtoto, mimi ndio nimekuwa nikimshughulikia mpaka saa hii. Na still naweza mshughulikia, ni ile tu sitaki akuwe mkubwa, like saa hii ako 8 months, sitaki akuwe mkubwa kama like apate hiyo kitu eti baba and all that hayuko. Na juu sitaki kueleza hizo vitu zingine. So mimi nilikuwa nataka mtu mwenye like venye na feel wewe, I feel like you are not ready according to me. Being ready, ready yenye nasema, I don't feel kama uko that ready.
As in aje?
See, a person who wants to marry should do ABCD ama akuwe, me I feel like hujafika hiyo kiwango ya you are not ready for marriage. Maybe you wanted somebody for courtship and all that.
No.
Yes. But that is my view.
No, si hivyo. Yeah. As in mahali kama hapa pa kusaidia mtoto, hapa hakuna issue. Kama ni kumsaidia nitamsaidia pia wewe mwenyewe. So hiyo isikupee kiwewe ati oh nini. No.
Alafu tena nimekwambia I'm a student. I go to school during the holidays. Time kama hii niko job. So are you well conversant with that? Because there are some people who don't accept you to go to school wherever after getting married. That is one thing.
Okay, unasoma shule gani? Campus ama?
Okay, nasoma, nafanya upgrade. Yes, Ya teaching too, but ya special needs. So I go during the holidays. So I'm asking, are you well conversant with me going to school?
Yes. Na nikuulize, hiyo shule iko wapi?
Shule iko Kasarani.
Kasarani. Okay. Hakuna shida. Kama kuenda shule utaenda tu. Siwezi kukataza ati oh nini.
Sasa bro, mrembo ameuliza maswali yake yote. Wewe pia sasa tunataka uulize maswali ndio tuone venye kunaenda.
Okay, Celestine, nikuulize. For example, what kinds of things that you like? Ndio nataka uniambie.
Maturity number one. Mtu, you have to be mature. Mimi kwanza nilikuwa nataka mwenye ameona maisha, mwenye anajua maisha ni nini kwanza. Yes. So nilikuwa nataka mtu mature. Mtu anajua kenye anataka. Na tena ukuwe mtu mwenye, mi sipendi kuambia mtu kila wakati ati fanya hivi, no. Nataka at least kuna vitu zingine mtu huona, mtu jua nafaa kufanya hivi bila kuambiwa. Alafu tena akuwe mtu anachukua either compliment or corrections. Anachukua positive. Si mtu mwenye ukimwambia hivi anaona, "Oh, umenidharau," and all that. Mtu uambiwe tu kitu, hata wewe unajua hii kitu ni mbaya ama ni nzuri. Alafu tena, okay, acha niachie kwa hivyo kwa sasa.
Uachie hivyo kwa sasa. Umesikia?
Sasa.
Yeah, nimesikia. Okay. Kitu ingine yenye mi napenda, as in, mtu mwenye nataka yani akuwe, as in akuwe, as in a Christian yani. Mtu mwenye anapenda Mungu. Yeah. Sijui kama Celestine umeokoka. Juu mi nakuanga mu-SDA yani. Yeah, Saturday. Juu maybe hupendi SDA, unapenda Uislamu ama wa Christian wenye wanaenda Sunday.
Mimi sichaguangi church. Actually, mi huenda church yoyote. Bora tu sio hiyo ya kurukaruka, juu sina hiyo nguvu. Lakini hizo zingine niko sawa nayo.
Okay, hiyo ni poa. Sina neno lingine la kuongezea. Yeah.
Celestine, uko na swali lingine maybe ama ni hivyo?
Mambo inaweza kuwa mengi, lakini unajua mambo kuwa mingi kama watu wanaongea maneno hukuja.
Haya, sasa wacha nikuulize hivi bro. Kivyako Celestine ako aje?
Ako tu sawa. Yeah.
Celestine ako sawa. Celestine, kivyako Seth ako aje?
Okay, ako sawa, ila na feel kuna venye haja nini, like, kuna venye na feel niko more nini kumuliko. Unajua man anafaa kuwa kind of vitu, unajua yeye ndiye kurule. Lakini is too soft.
Bro, nimekuita kando nikakwambia, eh? Nikakwambia unaona ukikuwa na mrembo, unaroroa mpaka at least hata mrembo ana feel yenyewe huyu jamaa nikikaa na yeye kama kuna shida, yeye ndiye anashughulikia kila kitu. Lakini sasa wewe umekuwa mpole, by then naye pia tunaelewa kila mtu anakuanga na ile nature yake. Anaweza kuwa hivi mpole na kila mtu anakuanga na ile nature yake. Kuna wale watu wapole na kuna watu wenye wako rough. Sasa wewe unaona ni kama ni mpole?
Sio hata issue na upole. Kuna venye kako, I don't know, sijui nitawaambia aje, like, kuna kaunyonge. Unajua for a man, me I believe a man should be strong. Like, akuwe mtu mwenye anaweza kusimamia, like, tu assume saa hii tumeenda mahali, then you need to be strong now. You represent me. You know, mi sipendangi aibu, hiyo number one. Sipendi aibu. So, mtu, like, nafaa kufeel kweli huyu mtu amemature. Like, I don't know, sijui venye nieke.
So wewe unataka ule mtu amechangamka ama?
Okay, akuwe, okay, vitu vingi tu. Akili kama tuko kwa nyumba, si akili yangu tu tunatumia, tutumie yetu wote. Alete yake tu reason tuone gani ndio better. Hiyo nini, lakini sasa ikiwa unajua is too soft. And then I feel ako like Nimemshinda in a way.
Yeah. Okay, in short unasema aje?
Ati in short nasema aje?
Umeamua aje yani?
Si ati nimeamua aje. Okay, nimeamua hivi. Sijasema you are bad or something, but as for me, si feel, na feel uko.
Si hivyo, ni vile si unajua kila mtu ako na character zake, si unaona? Juu mi si mtu wa maneno mengi vile, unaona? Yeah. Sa utani understand tu vile, yani tukikaa na wewe utani understand tu juu mi si mtu wa kupenda mambo mingi, kuropoka ropoka, unaona?
Hata hivyo bado.
Haya, wacha niulize tena hiyo swali upya, si ndio? Celestine, kivyako Seth ako aje?
Hajachangamka. Hajachangamka.
Hajachangamka. Seth, hujachangamka bwana, mpaka mrembo sasa, eh?
Mi nimechangamka.
Ama hii sasa hii ndio umechangamka yako yote.
Eh.
So ni ile wewe unanga maneno mingi na wewe unaona kama hajachangamka bado.
Hajachangamka, ako very, ako, sijui niwe tumie term gani, but kuna venye
So in short, haiwezi tukutafutie mtu mwingine.
Eh.
Sasa bro, mrembo amesema kulingana na venye uko yani haujachangamka, tumtafute mtu mwingine. Uko comfortable na hiyo ama bado uko na word na yeye?
Ni sawa tu, no problem. Yeah.
Bana, mwanaume unakaa ngumu kidogo bana. Unajua unaweza ongelesha mrembo mpaka arudi, a change mind aseme ama wacha tujaribu hii kitu, na kidogo kidogo kwa hiyo harakati ya kujaribu mnaingiana tu kama maisha inaenda mbele.
Okay, by the way, mi nilikuwa nimempenda. Yeah, sijui kama anaweza change mind.
Ndio huyu hapa.
Celestine, unaweza change mind?
Okay, unajua venye mi najijua, na sasa venye nakuona na venye mi najijua aki, like mi nataka mtu mwenye anaweza, okay, simaanishi nataka mtu authoritative. Yes, lakini akuwe mtu mwenye anaweza kustandia, kusimamia kwa nini, lakini sasa wewe uko mnyonge, hata ni kama mimi ndio nitakuwa kama bwana.
Si hivyo. Si nimekwambia kila mtu ako na nature yake.
Okay, nature iko, lakini you can change. Okay, it's said that men, it's not easy for men to change, but hapana. Kuna mahali ukifika, you just change with situations.
Okay. But mi nimeamua tu, hata nilikuwa nimefurahia leo natoka hapa na wewe, eh? As in nilikuwa nimefurahia at least, eh? Napata mtu mwenye tutakuwa tunasaidiana na yeye kwa maisha. Juu yaani kukaa single bana, hiyo maisha ni ngumu sana. Juu sometimes natoka job, nimechoka, unaona? Sasa naanza kufikiria nitapika saa ngapi, kuosha vyombo, unaona? Naonanga it is so hard sana, unaona? But tukiwa na wewe, I hope kila kitu itakuwa better.
Saa wewe ulikuwa unataka mtu wa kwenda kukupikia, mtu anakuoshea vyombo. Ehe. Ukitoka kazi. Ah, hiyo ni swali tu, si kwa ubaya.
Okay. Hapana, si hivyo. Si okay, mi nilikuwa nataka mtu mwenye tutakaa na yeye, as in kama my wife yani. Yeah. Tusaidiana hapa na pale. As in kama wife and husband.
Okay. Huyu jamaa wangu hapa anahurumisha bana. So jaribu get a part in your heart penye at least una ama haiwezi. By then naye pia, kwa show yangu mimi natakanga hivi, eh? Unakuwa comfortable na ule mtu unachukua. Isikuwe tu ile yenye ati unasema tu wacha nimchukue tu, yani kile kishingo upande. Ule mtu mwenye kama mnakaa pamoja mvibe. Sasa pia tunakubalingi in case kama haiwezi pia tunakubali. Wewe kivyako unaona aje? Haiwezi ama inaweza?
Haiwezi.
Eh?
Haiwezi.
Haiwezi, si ndio? Sasa bro, pia huwanga tunakubali the results, si ndio?
Yeah.
Unajua si vizuri Tubembeleze mrembo akubali saa hii kwa kamera, si ndio? Yeah. Mkubaliane. Mkishafika pale akwambie sasa wacha tutaongea. Aende, uende uanze kumpigia, hashiki simu, akuja akublock. Utakuja useme Sentava, ule mtu ulinipea ni kama aliniblock, hakuwa, utasema hakuwa serious, ndio? Sasa badala tu force, tukutafutie mtu mwingine. Uko comfortable na hiyo?
Yeah.
Uko comfortable na hiyo, si ndio?
Yeah.
Pia uko comfortable na hiyo? Hey, sasa bro, songa hapo. Acha nirudi hapa. Ama ni aje wakuu, songa hapa. Ama ni aje guys, I hope mnaona venye kunaendelea na pia unajua hatuwezi force. Kama mrembo amesema jamaa wangu wa power hapa anakaa mpole, yani hajakuwa ile vibe. Unajua kila mtu by the way unachukua mtu mwenye mna vibe ile ya kama ni kelele nini mko pamoja, hiyo sio ile maybe juu Celestine anaona ni kama anaweza kuwa bwana kwa nyumba ya Seth. Ama ni aje? Ama Celestine anadanganya?
Ni ukweli.
Wewe unaona kama unaweza kuwa bwana kwa hii nyumba ama ni aje bro? Si umesikia venye amesema?
Yeah.
Sasa tufanye hivi. Tusaidiane hapa hivi, si ndio? Bro, wacha tuanze kwanza na Celestine. Nataka uangalie hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, kwanza nataka mtu, first of all, kenye na ni maturity, akuwe mtu mature na tena akuwe mtu ako na kazi. Juu mimi I've been working very hard, so I would not like to have somebody mwenye hafanyi kazi. Na ajue majukumu yake kwa nyumba na asikuwe mtu wa kuambiwa fanya hii ndio afanye. Kuna vitu zingine zikuwe tu obvious, unafanya vitu venye vinafaa. Tena ukuwe mtu mwenye unaweza niletea, unaweza come up with an idea, uniulize that idea, tuweke tuone gani ina, ulete yako nilete yangu, tuone gani ndio inafaa. Juu tukiwa kwa nyumba kila mtu anafaa kuwa na reason, sio kutumia akili ya mtu mmoja. Alafu tena usikuwe authoritative. Ukitaka kuwa authoritative basi kila mtu aishi peke yake, kwa sababu unaoa ndio msaidiane, sio kusema mimi nimeshasema na ni hivyo. Hapana.
Wewe hupendi authority?
Hapana.
Hupendi bwana akwambie ni hii na ni hivyo?
Kama nataka ni na ni hivi, kila mtu aishi vyake, ajicontrol. Juu sasa ukishaleta mtu kwa nyumba, unajua unataka msaidiane. Sasa kama bado unataka kuwa authoritative, kumaanisha hujakuwa ready. Yes.
Guys, maze, unasikia venye Celestine anasema, kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Celestine, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Celestine ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out, tuone venye kunaenda. Ehe, tuone kwa bazu. So bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee na utoe sauti, eh? Changamka, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi naitwa Seth na I am 24 years old na nilikuwa nataka at least nipate mtu mwenye ako matured. At least kama ni mbaya sana kwe, as in kuanzia 20 to 23 hapo hivi. Yeah. Na okay. Na akuwe mtu mwenye anaelewa. For example, nikimwambia hii ni mbaya, anajua hii ni mbaya, hii ni mzuri, hii ni mzuri. Na as in akuwe tena mtu mwenye anapenda Mungu. Yeah, something like that. Na pia akuwe mtu mwenye ako na respect, love and caring, unaona? Juu maybe mi nataka hii afanye hii, naye hapendi, unaona? Hiyo ni hayo tu. Mingi.
Ni hayo tu. Guys, maze, kama uko hapo nje, we ni mrembo, umeona Seth ameweza, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Seth ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out, tuone venye kunaenda. So, Celestine, maybe any last word?
About the
Jambo lolote la mwisho tukimalizia yani.
Tukimalizia, ningependa kusema yule ambaye atakuja, atanipenda, afuatilie tu tafadhali kwa hayo machache ambayo nimeyasema, na yale ambayo nimeyasahau, tutayakumbuka baadaye na tuyaseme.
Ehe. Haya bro, maybe any last word?
Mi nimesema tu mwenye ako ready kama ameona naweza. Yeah, just tutaongea hayo mambo mengine juu mi I'm ready to settle. Yeah.
Ehe, ule mwenye anaona umeweza akuje tu, we uko ready kusettle, si ndio? So guys maze, at least tumefuatilia kama venye imeenda connect ya leo haijaenda through. Kama uko hapo nje umebambika na Seth ama Celestine, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.